Namuuliza ni msanii gani anayemkubali wa mziki wa bango. Swali hilo.
Mmoja peke yake.
Nani?
Wanataka msanii mmoja, nani nimkubali peke yake katika bango ama
Yaani mpaka jibu lako tayari. Yaani unavyorudia hilo swali, hilo jibu lako nishalijua.
no?
Anasema ni msanii gani unayemkubali wa bango?
Kama ni bango mimi namkubali Jimmy.
Jimmy Ngala.
Ame specify bango.
Amesema bango.
Yes.
Lakini Jimmy Ngala si wa Bango Sounds. Jimmy Ngala si ni Asili Band.
Babake alisema, yes, babake alisema huyu. So tutamconsider yeye pia yuimba bango. Manake mzee kwa heshima zake alisema Jimmy chili basi kidogo kidogo. So mimi nitampa Jimmy. Unajua kwa sababu gani nimemtaja Jimmy? Jimmy ndio the king of vocals katika huu muziki wote tunaofanya, watu hawajui.
Hata wewe mwenyewe hauna vocals.
Mimi namuogopa Jimmy, hatuwezi mfikia Jimmy. Wacha mimi. Sote hatumuwezi. Kile chuma ni kitangi cha masauti. Jimmy hawezekani. Jimmy ni matata bro. Ah, dada bwana.
Mpaka sasa ukisema nyote mpaka mzee mwenyewe.
Yeah.
Da, mzee mwenyewe, mzee Ngala hamfiki mtoto wake Jimmy Ngala.
Hatumfiki yule bwana, hatumfiki. Huyo babake mwenyewe yuwajua alizaa nini. Kile chuma bwana, tusiwe wanafiki, mimi naimba. Wasanii wengi mimi hawanikanyagi. Tukija upande kitu inaitwa vocal ability. Okay, unajua kitu kimoja na usanii ni kwamba unaweza imba nyimbo hata ukawa labda bado una shake, labda notes unaendaga vi off off, but nyimbo ikahit. So kuhit unaweza ukahit vyovyote tu.
Okay. Okay.
Na kitu kizuri ni kwamba once umehit unaweza uka maintain kwa maujanja maujanja.
Okay.
Lakini tukija kwenye uimbaji wa sauti, mimi naimba, lakini Jimmy yuaimba zaidi.
Wewe unaimba lakini Jimmy anaimba zaidi.
Yeah.
Sasa wewe ni wangapi after Jimmy? Maanake umesema wote Jimmy wa kwanza, wewe wangapi?
Mimi nikijiweka hapo, labda nitampa Jimmy namba 1, mimi nitachukua namba 2.
Haya bwana msikilizaji, namba za simu zipo wazi 0784925925. Sitaki kuongezea wala kupunguza, msije mkasema oh, meza alisema. Hapana.
Ricky amesema.
0798995995. Una swali lolote zungumza hapa na Ricky Melodies. Asante sana. Najiita ni Regina Nyazua anasema kutoka county 003 na wategea hadi mida ile. Ricky, big up sana. Okay, msenangu hello.
Asante sana.
Hey, habari ya asubuhi tena kwa wewe jamaa wetu hapo Ricky Melodies.
Nashukuru Mungu ni mwema bro.
Pia mimi niko poa bro. Hii ni sauti ya Kaboi, niko hapa Kilifi Kiwandani.
Nashukuru bro, niambie mwana.
Ndugu yangu, tunashukuru kwa nyimbo zako, ni nzuri, ziko na mafundisho zingine, nyingine zinatuambia kuhusu mapenzi, lakini kwa nataka kuuliza kitu kimoja.
Niulize.
Mbona nyimbo zako ndugu yangu ziko katika in series?
Is it in series?
Namaanisha wimbo huu baadaye unakuja unaoimba tena kwa mfano kumanya naguza munda ndafariki muhala yuno. Sasa nikana kama yani wimbo ulikuwa uko okay, kumbe wimbo fulani alisema atauza munda, time anasema huyu niliuza munda ndo nikamuoa huyu bibi yangu, mbona wewe unamfuata kwa takuroga wewe? Sasa mbona ziko in series kama movie yani?
Yes, kwa sababu ni mwendelezo, mimi naendelea, si mtu wa kuchanganyikiwa. Yeah.
Nyimbo zako unaendelea.
Yes.
Okay. Ah, sawa sawa bana. Msenangu leo.
Hello. Meza.
Hey.
Poa sana hapo studio.
Ndio.
Naongea na Poponesa hapa, nilikuwa namgotea huyo zangu lakini amefanya mpaka mtoto wangu simpi.
Ha, zangu?
Zangu mtu umesema mwenyewe wewe una roho ya makufuni, sasa ukasema
No, mwana wenu funaye kuku zangu.
zangu.
Kahisa wa uzembe, mwana wenu ndo anafuenda fukalea zembe mzee.
Haya, pongezi basi, lakini mtoto ukirudi watatu upate zangu.
Asante sana jamaa la Mucha Kathunusi. Aya.